Asante ndugu Japhet Makongo, mwenyekiti wa Policy Forum. Asante wajumbe, asante waandishi wa habari. Na hili ni tamko la Policy Forum na TACCEO kuhusu kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 kama alivyosema mwenyekiti wa Policy Forum. Utangulizi. Mtandao wa uangalizi wa uchaguzi Tanzania kwa upande wa asasi za kiraia TACCEO na jukwaa la sera and Policy Forum tumeendelea kufuatilia mchakato wa utayarishaji wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 nchini Tanzania kwa kutoa maoni kwenye rasimu ya kanuni husika, ambapo maoni na mapendekezo yetu yaliwasilishwa Ofisi ya Rais TAMISEMI mnamo mwezi Aprili 2019. Baada ya kuchapishwa na kutangazwa kwa kanuni husika na waziri mwenye dhamana, tumefanya uchambuzi wa kina wa kanuni hizo ili kubaini kuzingatiwa kwa maoni na mapendekezo tuliyoyawasilisha. Imekuwa desturi kwa mashirika na mitandao ya asasi za kiraia kufanya uchambuzi kuhusu masuala ya sera, kanuni, sheria na miongozo mbalimbali inayohusu michakato ya maendeleo nchini. Uchambuzi huu wa kanuni umelenga kubaini mambo mazuri, mapungufu na changamoto zake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, tukiamini kuwa uchaguzi huo ni sehemu muhimu na msingi wa demokrasia shirikishi na mfumo wa uwakilishi hapa nchini. Tukiwa asasi za kiraia ambazo haziungi mkono mgombea yoyote wala chama chochote cha kisiasa, tunatimiza wajibu wetu kama raia wazalendo kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Tanzania. Tukiwa asasi za kiraia ambazo haziungi mkono mgombea yoyote wala chama chochote cha kisiasa, tunatimiza wajibu wetu kama raia wazalendo kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Tanzania. Kwa msisitizo, kutokana na uchambuzi wetu, Policy Forum tumebaini na TACCEO tumebaini mambo kadhaa katika maeneo makuu mawili ya kimchakato na kimaudhui. Kwanza, mchakato umekuwa wa uwazi na shirikishi kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo ni zuri na la kuipongeza serikali ya awamu ya 5. Pili, masuala mengi katika kanuni yamezingatiwa na kufanyiwa maboresho kama tulivyopendekeza. Policy Forum na TACCEO na wadau wengine tunaipongeza serikali kwa kuzingatia takriban 70% ya maoni na mapendekezo yetu kama tulivyowasilisha. Hata hivyo, pamoja na maboresho makubwa yaliyofanyika katika kanuni hizo, bado tumeona kuna masuala ya msingi ambayo hayakuzingatiwa katika utungaji wa kanuni hizo. Hivyo basi, tumeona ni muhimu umma na mamlaka husika kujua na kuangalia namna ya kuyazingatia wakati wa uchaguzi. Moja, masuala ambayo hayakuzingatiwa. La kwanza ni masuala ya jumla. Ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum. Kwa mujibu wa kanuni ya mamlaka za miji na mamlaka wilaya vijiji, kifungu cha 32(1) na mamlaka ya wilaya yani vitongoji, kifungu cha 31(1) kinasema kutakuwa na sanduku maalum la kupiga kura litakalotengenezwa kwa namna itakavyomwezesha mpiga kura kutumbukiza karatasi ya kura kwa urahisi. Pia kifungu cha 36(1) cha mamlaka za miji na wilaya vya vijiji na kifungu cha 35(1) cha mamlaka za wilaya na vitongoji wilaya yani kitongoji kinaelezea juu ya usaidizi wa wenye mahitaji maalum kusaidiwa kupiga kura. Maoni yamezingatiwa, ingawa kanuni hizo hazijabainisha namna ambavyo watu wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum watafikia sanduku la kupiga kura kwa urahisi. 1.1.2 Sababu za kuahirisha uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 kifungu cha 37 mtaa na kijiji na 36 kuhusu kitongoji vinasema kwamba endapo siku ya kupiga kura kutatokea jambo lolote litakalozuia upigaji wa kura kuendelea kufanyika, msimamizi msaidizi wa uchaguzi baada ya kuwasiliana na msimamizi wa uchaguzi ataahirisha uchaguzi. Hivyo basi, ni vyema kanuni hizo ziwe bayana juu ya sababu za msingi zitakazopelekea kuahirisha zoezi la uchaguzi. Kwa mfano, kufariki kwa mgombea, Kutokea kwa janga la asilia na kutokea kwa magonjwa ya mlipuko. 113. Sifa za msimamizi wa uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, tafsiri ya msimamizi wa uchaguzi ni mtumishi wa umma tu, jambo ambalo linamnyima nafasi raia mwingine asiye mtumishi wa umma kuwa msimamizi wa uchaguzi. 114. Mkanganyiko wa majina ya kanuni. Katika kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, yaani mamlaka za miji, sura ya 288 inaonyesha jina ni kanuni za uchaguzi kwa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya mji, ambapo kwenye mamlaka za mji hakuna kitongoji, badala yake ingesomeka kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya miji midogo za mwaka 2019 sura ya 288. Pia sheria ya serikali za mtaa ni mamlaka za wilaya sura ya 287 jina la kanuni limehusisha vitongoji katika mamlaka ya miji midogo, ambapo kwenye miji midogo hakuna kitongoji. 115. Kinga kwa msimamizi wa uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 kifungu cha 49 mtaa na vijiji na 46 kitongoji vimempa kinga msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, wajumbe wa kamati ya rufaa au mtumishi yeyote wa umma aliyehusika na usimamizi wa uchaguzi hatowajibika kwa jinai au madai au kuchukuliwa hatua za kinidhamu au kiutawala kwa jambo lolote alilolifanya au kuacha kufanya kwa nia njema wakati wa kutekeleza majukumu yake chini ya kanuni hizi. Changamoto ya kifungu hiki ni uwezekano wa mhusika kutumia vibaya madaraka yake kwa kisingizio cha nia njema. Kwa kuwawekea kinga wasimamizi wa uchaguzi kunazuia vyombo vya kutoa haki kutimiza wajibu wake na raia yeyote kukosa haki ya kudai katika vyombo hivyo. 116. Kibali cha waangalizi wa ndani wa uchaguzi. Kwa mujibu wa kifungu cha 50(1) na 2 cha mamlaka za wilaya, vijiji na mamlaka za miji na kifungu cha 47(1) cha mamlaka za wilaya na vitongoji, waangalizi wa ndani wa uchaguzi wataweza kuangalia uchaguzi baada ya kupata kibali kutoka kwa katibu mkuu wa wizara yenye dhamana ya serikali za mitaa tu. Kifungu hiki kinaleta urasimu usio wa lazima wa kupata vibali na hasa vikundi ambavyo viko mbali na ofisi ya katibu mkuu wa wizara husika. Namba 117, tafsiri ya mkazi. Kwa mujibu wa kanuni hizi, tafsiri ya mkazi ni raia wa Tanzania anayeishi kwenye eneo la mtaa, kijiji au kitongoji ambaye ana kaya au anaishi katika kaya au taasisi iliyopo katika eneo la kijiji, mtaa au kitongoji. Kifungu hiki hakikutamka bayana muda wa mtu kutambuliwa kuwa mkazi wa kijiji, mtaa ama kitongoji. Hivyo kinaweza kutoa mwanya kwa raia yeyote mwenye nia ovu au wahamiaji haramu kujiandikisha na kupiga kura. 118. Mapungufu ya kiuchapaji kwenye majedwali na fomu. Tumebaini mapungufu ya kiuchapaji kwenye majina ya kanuni ambayo pia yameathiri fomu zinazoambatanishwa. Tunatambua kwamba baadhi ya fomu zitarekebishwa katika halmashauri husika. 1. Fomu za matokeo hazina nafasi ya kutaja jina la kituo cha kupigia kura. Pili, fomu za uteuzi hazibainishi au kutambua watu wenye ulemavu walioonyesha nia ya kugombea nafasi za uongozi. Tatu, fomu za mpiga kura hazina picha ya mgombea. Hali hii inaweza kuleta ugumu wa utambuzi wa mpiga kura kuchagua mgombea anayemtaka, hasa kwa mpiga kura asiyejua kusoma na kuandika. Baada ya kubaini haya yote, sasa tunakuja na mapendekezo. Pendekezo la kwanza, Tunapendekeza waziri mwenye dhamana kuzielekeza mamlaka husika kufanya maboresho katika fomu za uteuzi, upigaji kura na matokeo ya uchaguzi, hususan fomu za matokeo ya uchaguzi kutaja jina la kituo cha kupigia kura. Pili, wadau wa uchaguzi wa serikali za mitaa watoe msaada wa ushirikiano ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi. Tatu, mamlaka ya uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi na msimamizi wa kituo watoe msaada na ushirikiano ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi. Namba 4, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI akasimu mamlaka ya kutoa vibali vya kuangalia uchaguzi na kuendesha elimu ya mpiga kura kwa msaidizi wa uchaguzi ngazi ya halmashauri. Tano, baada ya uchaguzi, waziri mwenye dhamana azielekeze halmashauri zote nchini kuandaa na kutoa taarifa ya uchaguzi ya serikali za mitaa kwa umma ikiainisha pamoja na masuala mengine upigaji kura, matokeo, ushiriki wa makundi maalum, yani vijana, wanawake na wenye ulemavu.